Msimu ujao Nsajigo ndo tutaungana na wewe. Mchungaji, ushindi wa 7 mfululizo kwa Young Africans hivi sasa wanatembea nao na ushindi wao ndo huo mkubwa. Mlikuwa comfortable kwamba hii Yanga hii ubingwa vipi? Pressure inazidi kuongezeka kwako na kitu kibaya au kizuri saa hizi ratiba ilivyokaa inaonekana Yanga atakuwa anatangulia, Simba anafuata.
Tunakuja kumalizia.
Pressure ya Yanga.
WhatsApp status.
Unaona hii ushindi ameshapiga mtu 5-0 ndio ilikuwa margin kubwa ya ushindi sababu Simba alishinda 5-2, Yanga alipiga 5-0.
5-2.
Jana akapiga mtu 6-1. Hii margin inaonekana Yanga maisha ya kokota kila alama saizi kwenye kila mchezo yapo. Wewe ndio upo juu kimazingira. Ukishinda leo unaweza kurejea pale juu. Pressure ni kubwa kiasi gani unaifeel kwako kama shabiki wa Simba?
Kwanza mimi nitakuwa tofauti labda na nyie wote. Ni kwa nini Yanga akicheza mechi zake Dar es Salaam mechi zinakuwa hazina ushindani? Na Yanga anashinda goli nyingi.
Yaani hazina ushindani vipi?
Yaani hazina ushindani kabisa. Unakuta timu zote alizokutana nazo Yanga Dar es Salaam na Simba alizokutana Dar es Salaam zina utofauti mkubwa. Mechi zote ambazo Yanga amekutana Dar es Salaam hazina ushindani.
Hii
Unakuta mtu kipa anafunga magoli mpaka unashangaa ile anafungoje goli hili.
sasa tatizo la Yanga, tatizo la nani?
Sasa mimi najiuliza kwa nini mechi za Yanga hazina ushindani? Ndio maana Sida alienda mbali kwamba kwa ligi yetu haina ushindani. Ni baadhi ya timu ambazo anakutana nazo Yanga zina ushindani chache, labda Simba, labda Azam, lakini mechi zote ambazo Yanga anakutana nazo Dar es Salaam hapa anapiga package anavyotaka yeye.
Wewe unacheza
Na unakuta vitu ambavyo unakuta anapiga mpaka unajiuliza hao watu wamekuja kucheza mpira au wamekuja kuzuia.
Kwamba ana package yake Yanga.
Wewe niangalie mechi ambazo amecheza zote hapo. Paka kipa jana kuna goli kafunga kipa. Yaani inampitia hapa. Anaruka tu mpira umeenda kule, goli linaingia huko.
Kwa Yanga akiwa da na package yake.
Ana package ambazo sisi tunashindwa kuzielewa kwamba je, hizi package ambazo Yanga anazifanya akiwa Dar es Salaam, je, zile mazingira gani? Mbona watu wachezi mpira? Mbona mpira unakuwa huna ushindani? Tofauti na Simba. Tumeona Simba na Coast hapo. Kidogo tufungwe hapo. Ule ndio ushindani wa ligi. Na ndio hii na mimi nasema hivi, hii watu waendelee kuipemba Yanga.
Sasa wale sinyie na uwezo wenu.
Ndio maana unakuta hata kwenye mashindano ya kimataifa haifanyi vizuri kwa sababu ya tabia hizi hizi. Lakini ukweli mzima kwamba hivi mechi za Simba zote anazocheza Dar es Salaam hapa zina ushindani.
Tabia gani?
Za Yanga hazina ushindani. Yanga anashinda anavyotaka yeye.
Si ana uwezo.
Sasa hii inamhukumu. Bahati mbaya bahati nzuri, waandishi wa habari waendelee kuipamba Yanga hivi hivi. Yanga nzuri, lakini mechi za kimataifa wanatoka.
Mchungaji subiri kwanza.
Simba anafanya vizuri, inaikomaza Simba.
Mchungaji subiri kwanza. Mchungaji subiri kwanza.
Yeah.
Swala la Yanga kushinda kiwepesi, maana yake yeye ana ubora, anazimaliza mechi kwa ubora. Wewe kama umesema Almanusra Coast ya kubonde hapa na tena nyinyi mlienda mapumziko mnaongoza 2-0,
2-2.
Ndio.
si ndio? Kitendo cha wewe kurejeshewa na refa akamaliza Coast akiwa yupo kwenye move ya kukaribia kwenda kufunga, maana yake inabidi mjiulize nyie na timu yenu namna ambavyo mnaenda.
Tunaanza kuhesabu.
Juzi subiri kwanza.
Tunaanza kuhesabu.
Juzi hapa nchi ilikuwa ina debate kwamba mechi za Simba anashinda, lakini kuna makosa hayo mengi ya waamuzi. Sasa kila upande unalalamika. Wewe unalalamika huyu anashinda vizuri.
Ya Yanga imeshakuwa too much akicheza hapo.
Wewe ukishinda watu wanalalamika unashinda kimipango.
Nasema hivi Yanga imeshakuwa too much akicheza hapo.
Uwezo hana.
Nasema hivi uwezo wa mbona timu inakuwa kama haileti ushindani?
Timu ipo hiyo shindani.
Sida yeye mwenyewe mwalimu wa Yanga alistuka akasema hivi, mbona hata timu tunazocheza nazo ushindani hamna? Na inaonekana ni mechi ambazo Yanga anakutana nazo. Tunajiuliza, hizi timu ina maana hata mazoezi hawafanyi?
Wewe unashinda kiugumu.
Dakika ya pili tu goli mbili.
Asubiri kwanza.
Hajakaa anaongeza goli.
Wewe unashinda mechi zako kiugumu.
Mechi zetu sisi zote ni tight, zote tunazocheza ni tight.
Basi inawezekana uwezo wako mdogo.
Hapana, huu ndio ushindani wenyewe, sio tunakutana na ushindani ule halisia. Yaani katika watu wanaocheza ligi halisia na wachezaji ni Simba.
Coach Mwenda. Coach Mwenda, kuna
Lakini Yanga anafungwa magoli mpaka unashangaa magoli gani wanafungwa. Kama watu wafanye mazoezi bwana.
mchungaji kwenye hoja yake. Ni kweli mmekuwa mnakutana na mechi ngumu tofauti na namna ambavyo unaona Yanga wanashinda, na unadhani labda kwa nini? Unaungana naye kwanza?
Kwa mimi naongelea kama coaching kwa sababu afu nishawahi kuliongea jambo hili. Hakuna jambo ambalo ni geni ambalo Yanga talifanya Simba hajalifanya. Hawa ni Kurwa na Doto. Aliyofanya kama anafanya hivi Simba walishayafanya. Wote wanajuana. Kwa hiyo mimi siwezi nikatoa support kwamba Simba anakutana ni timu zile zile. Mwache kama anafanya hivyo.
Anafanya hivyo nini?
Kama hayo anayosema mchungaji, kama Yanga wao wanabebwa, basi ni kuwatia uenda wazimu na kuwatia ujinga, kwa sababu unakwenda sehemu ambayo hakuna mbeleko.
Yanga wanasema Simba anabebwa. Nyinyi tena mnasema Yanga anabebwa.
Narudia tena Kasuga, hakuna jambo ambalo Yanga atalifanya ambalo Simba hajalifanya. Hakuna jambo atalifanya Simba Yanga hajalifanya. Hawa ndivyo walivyozaliwa.
Coach Mwenda, mfano mechi ya jana, Ken Gold amepigwa kihalali, alizidiwa hakuzidiwa?
Na alizidiwa, ndio maana naburuza mkia.
Kwa hiyo ilikuwa halali kupigwa 6 kwa ulivyoona mechi.
Yaani ndio maana naburuza mkia.
Ndio wa mwisho.
Ndio wa mwisho.
Na
Dauti yetu sisi, nyinyi mjaelewa. Dauti yetu sisi tunato dauti. Kwa nini mechi za Yanga zinakosa ushindani?
Yanga kamfunga Kagera ngapi?
Watu kama wafanye mazoezi.
Kamfunga 4. Wewe Kagera ulimfunga ngapi?
Na mimi sisi mechi zetu kwanza, mechi zetu sisi, mechi zetu, nasema mechi zetu, nasema hivi mechi zetu za kuhesabu.
Ah, subiri kwanza. Kagera ulimfunga ngapi? Subiri basi. Yanga mfunga Kagera 4. Wewe Kagera ulimfunga 5.
kwao tena kwao.
Ndio timu zile zile.
Nasema hivi mechi zetu sisi za kuhesabu, za Yanga imeshakuwa too much.
Tena wao ulishinda kwao. Basi uwezo.
Kila mechi. Haiwezekani kila mechi 5 4 5 6. Kama watu wafanye mazoezi bwana. Ndio maana Side naye alistuka akasemaje, hii ligi inaonekana kama ina ushindani.
Kwa hiyo mchungaji, tunaomba mchungaji kidogo tufafanulie vizuri kama ukiwa mwanaume unapoongea hoja. Mimi napenda uinyoshe ni nini, hem tufanyeje?
Si wewe unaona tabu nini?
Mimi nasema hivi.
Nini? Wanabebwa, wananunua, hem tuambie mchungaji.
Mimi kununua mimi sina ushahidi.
Sasa ndio tabu
Sina ushahidi.
Sasa wasiwasi wako unatoka wapi?
hebu ni nini?
Mimi wasiwasi wangu mimi nasemeje? Timu wanazokutana na Yanga, mbona zinaonekana kama hazifanye mazoezi?
Tunaomba jibu kwa sababu mpaka kimekuwa hebu Kasuga tufafanulie.
Watu muda wote wanazidiwa mpaka unauliza, Mawia ndio huyu kweli? Alikuwa anacheza Yanga ndio huyu kweli? Kipa mpira unampita hapa.
Ndio maana wanaburuza mkia mchungaji
Mimi mpaka mimi nashindwa kuelewa shida ni nini. Mimi siwezi nikakubali ushindani wa Yanga.
Wewe Kenny Gold Yanga Simba ilimfunga Kenny Gold ilikuwa 2? Ulimfunga Kenny Gold goli 2.
Na
Na moja penalti.
kwao.
Si ndio?
ndio.
Ulimfunga goli hizo. Maana wewe kama ulishinda 2.
Tulifunga ngapi Geita? Au umeona huu ndio ushindani wenyewe wa ligi.
Ushindani wenyewe uwezo wako labda mdogo.
Lakini wewe 5 5.